Katibu, jina.
Wa Umoja wa Madereva, jina naitwa Kazi Nyingi Juma Kola. Tulifanikiwa kupata mkopo wa milioni 10 halmashauri, tunashukuru sana, tulipambaniwa na tumefanikiwa. Lengo hatutaki kuangusha si halmashauri. Tulikuwa na nia ya plani ya biashara. Biashara tulikuwa tunaipendania sana, kubwa ni gari. Kama wenzetu mastendi yote katika majimbo yote wanayo magari, na sisi tukapambana, sababu sisi wenyewe na benki tulikuwa tuna pesa yetu tulijiwekea, tukaongeza na pesa iliyokuwepo, tumefanikiwa kupata Costa ambaye tayari ishaanza kazi leo na siku ya 7. Ruti yake ni Msata Bagamoyo. Kwa hiyo kuhusu marejesho hatutoangusha kabisa. Sisi tunatumai kwenye mwezi wa 9 wa 10 tumalize deni, tuchukue ingine, tupate gari ya pili.
Tunakushukuru. Wewe uweze kuongea na vijana kwa namna moja au nyingine. Karibu sana.
Msata we. Na tumekuja hapa, tupo na wenzangu wataalamu mbalimbali, lakini hapa tuliwapa fedha kiasi cha shilingi milioni 10 na nyinyi wenyewe mnakiri kwamba mmepokea. Mikubwa ni wapongeze kwamba kufikia hatua, kwa sababu gari milioni 10 huwezi ukapata gari aina ya basi. Maana yake na nyinyi mlikuwa na chanzo chenu kizuri cha kusaidia, lakini katika hiyo fedha mlikuwa mpata na tuthibitishia kwamba mtakuwa na uwezo wa kuturejeshea marejesho, tusiwe na wasiwasi. Mimi niwapongeze sana. Wito wangu kwenu nyinyi pamoja na watu wengine, watu wasikae vijiweni, watu wasiwe wanalalamika. Fursa zipo na fursa zenyewe watu ni kuungana katika vikundi ili tuweze kuwakopesha fedha, na nitakapokuwa mmefanya vizuri tunaweza tukawapa zaidi hata ya hiyo milioni 10. Sasa wito wangu ni kubwa kwamba mkirejesha fedha zile, kwa sababu zitakuwa na mzunguko na kuwakopesha na watu wengine na kuongeza uaminifu. Shirikianeni na viongozi wenu, Mheshimiwa Diwani, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba hata hao ambao waliopo wenzenu mwaweze kuambia kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi imetuelekeza kwamba halmashauri zitenge 5% kwa ajili, 4% kwa ajili ya wanawake na 1% itakuwa kwa ajili ya kundi la walemavu upande wa wanawake, lakini 5% kwa ajili ya vijana, 4% ni kwa ajili ya vijana wenyewe na 1% kwa ajili ya kundi maalumu la watu upande wa vijana. Sasa halmashauri tumefanya hivyo. Kama nyinyi mmepata milioni 10, jumla kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa kota hii ya pili tumetoa milioni 338. Ukijumlisha na kipindi tangu kuanza kwa halmashauri tumetoa zaidi ya milioni 967 ambazo fedha zake zinazunguka na mpaka sasa watu wengi wanarejesha vizuri katika hii mikopo. Kwa hiyo nyinyi sasa mwe mashuhuda kuambia wengine, lakini lazima tunataka kwamba wafaidike watu wanajishughulisha katika halmashauri yetu ya Chalinze. Na ndio maana tunapita kujiridhisha tunawapa ni wakazi au ni watu wanatoka nje. Na nyinyi tumesikia, tunajua kina kazi mbili, manake ndio wenye kazi mbili ya hapa kwamba ndio wenyewe, na umoja wa madereva ndio sehemu mojawapo. Maeneo mengine wanafanya vurugu. Kuna wengine wanajiita umoja wa madereva wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam watapata mikopo yao Dar es Salaam. Sisi tunasema umoja wa madereva wanakuwepo Chalinze, na wao ndio waweze kusimamia shughuli zote zinahusiana na mapato katika maeneo ya kwetu. Niwaombe sana, kwa sababu hapa pia tunategemea kujenga stendi ambayo itakasaidia kuweza kupata mapato, lakini kwa wakati huu tuna stendi hiyo ndogo. Muhakikishe nyinyi mnalipa ushuru pamoja na wale wenzenu wanalipa ushuru, msiweze kutorosha mapato hayo, kwa sababu hizo fedha ambazo tulizokuwa tumewakopesha ni pamoja na mapato tunapata hapa. Sasa ili nyinyi mkiona kuna watu wanatorosha kwamba wanaondoka bila kuingiza kulipia ushuru, mtoe taarifa, kwa sababu watawaharibia nyie, kwa sababu nyie ndio mweza kufaidika na jambo hili.
Kituo cha mwisho yani yaani ukirudi tu jioni napitia pale nakupa hizo habari kamili.
Kwa hiyo sisi tuweze kuwapongeza na Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sisi tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unafanya kwa kuwasaidia vijana, lakini sisi kama halmashauri bado tunazo fedha za kuwakopesha wakitokea wengine tutawapa, na kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato na mapato hayo tunarudisha kwa wananchi.
Sawa sawa. Haina wasiwasi, haina wasiwasi. Haya, haya.
Niwashukuru sana. Basi sisi ngoja tuwakimbie na kwa sababu imesha.
Asanteni sana. 16.
Kuna watu 16.
Ndio.
Okay, kati ya hao 16 ni wanawake na wanaume?
Mwanamke yupo mmoja.
Mwanamke yuko mmoja, wengine wote ni wanaume.
Ni wanaume.
Mlikianzisha lini?
Kundi kimeanzishwa sasa hivi toka mwaka 2014.
2014. Ehe, mmenufaika kwa mara ya ngapi baada ya kuwa mmepata mkopo kutoka halmashauri?
Halmashauri huu mkopo wetu ndio wa kwanza kabisa kunufaika nao.
Aha, ndio mkopo wa kwanza ambao umeweza kupata milioni Milioni 10.
Ndio. Ndio mkopo wa kwanza. 10. Ndio.
Unasemaje kuhusiana na swala zima la halmashauri kwa jinsi ilivyoonyesha juhudi za kuwakopesha?
Kwa kweli juhudi za halmashauri kwanza ndo wamenipa hatamu ya kukimbia mbio katika maendeleo yangu ya kimaisha. Kikundi changu sasa nasema sasa kimekuwa kutokea kilipotokea nyuma, sasa kiko mbele zaidi. Sasa hivi hadi namiliki gari ya kikundi ambaye kikundi sasa kinajitegemea. Nashukuru sana halmashauri na nitapambana ili kulipa marejesho ya watu haraka ili kupata mkopo wa pili tuweze kunufaika zaidi mbele huko.
Unawaambia nini sasa vijana wenzenu na wengine ambao hawajapata mikopo?
Kwa kweli napenda kuwasihi vijana wenzangu na watu wengine vikundi ambavyo vijapata mkopo vijiunde katika vikundi kama sisi tuweka mtiririko wetu, wakenda halmashauri wanufaika na watakuza kiuchumi, wataimarika. Sio kama gari, hata maendeleo mengine wanaweza kupata. Kuna ufugaji, ukulima, nini, yote yanapatikana halmashauri, na kwa mafunzo yote kwa halmashauri.
Umesema katika kundi lenu mko wangapi?
16.
16.
Ndio.
Hao 16 wote wananufaika kutokana na umoja wenu.
Na umoja wetu.
Kwa hiyo kwa maana nyingine mmepata ajira kutokana na hali hiyo.
Sawa sawa kabisa.